Una picha ya Khalid Aucho.
Fundi mmoja.
Kwa nini Aucho?
Fundi mmoja huyu tunamheshimu sana kwa sisi watoto wa Jangwani.
Eh?
Huyu fundi mmoja sisi tunamheshimu sana watoto wa Jangwani, ndio maana nimechora hapa Khalid Aucho. Ba. Huyu fundi mmoja.
Unamwambiaje Khalid Aucho mwenyewe?
Khalid Aucho mimi namwambia mimi nampenda sana, nampenda sana kupita maelezo.
Sio peke yako, wana Yanga wote tunampenda afu tunamkubali. Yaani respect afu apone haraka, arejee kama kawaida. Tunamhitaji sana. Khalid Aucho.
Picha yake tayari mshampelekea?
Picha bado kutoka mwenyewe hajakuwepo picha hatujaweza kumpelekea.
Tunahitaji kumuona tumpate picha yake.
Toke
Hii picha umechora mwenyewe au imekuwaje?
Artist huyu.
hii picha kachora blaza. Kachora blaza. Kachora blaza yangu.
Mambo vipi?
Mambo poa.
Ah, imekuchukua muda gani kuchora picha kama hiyo ya
Kama hii kuimaliza inanichukua siku 2 mpaka siku 3. Yeah.
umechora Khalid Aucho lakini na Haji Manara.
Nimechora Haji Manara, nimeshamchora Mayele, nimeshamchora Bangala. Kama mliona ile picha ndo mimi nilichora.
Una mpango gani na hizi picha?
Mimi na mpango kwanza hii picha nimkabidhi Manara mwenyewe kwa sababu naipenda Yanga kindaki kindaki yani.
Bure.
Yaani bure hata siponilipa doesn't matter. Yeah.
Ila wewe ni mchoraji kiasilia.
Mimi ni mchoraji, napatikana Kariakoo, Mtaswahili na Mafia. Ukifika pale karibu na stendi ya Masaki unaniona.
Unaizungumziaje game? Kama kabla hujaizungumzia game, ungepata nafasi ya kuchora kwenye wachezaji wa Simba, ungemchora nani?
Kwanza Simba siipendi.
Sawa, najua.
Sawa? Lakini kama nikilipwa naweza nikachora, lakini kinafiki.
Ila ungemchora nani? Nani ungemchora?
Yeyote yule.
Chagua mmoja umchore.
Yaani nakwambia yeyote, kwa sababu Simba siipendi, ila nikilipwa hela nitawachora.
Game ya leo unaizungumziaje?
Game ya leo imetulia vizuri, japo nimechelewa kufika, lakini nimesema lazima leo nifike kwa sababu Yanga naipenda.
Mambo vipi?
Mambo poa kaka.
Jesse Moloko.
Jezi Morocco mtu mbadi. Yaani ukimwangalia jinsi anavyotembea mtu mbaya kaka, anatisha. Tunawapenda sana, tunawapenda sana kwa kweli. Yaani kiukweli, yani nawaomba viongozi wa Yanga kwa ujumla. Yaani huu umoja uliopo sasa hivi na mshikamano uliopo sasa hivi tuhamishe kwenye kafu. Sawa. Yaani tunaomba tuchukue ubingwa. Najua ubingwa hautasumbua, tutachukua ubingwa. Lakini hii nguvu na kasi iliyopo hapa tuhamishe kwenye kafu, kwenye mashindano ya kafu. Kwa sababu mashindano ya kafu ndio mashindano ya kuonekana sehemu mbalimbali. Tunataka wachezaji wote waonekane sehemu mbalimbali. Hicho ndio kubwa kwa sasa hivi. Yaani hii nguvu kama mashabiki, kama viongozi wa Yanga watanisikia, tunachokihitaji sisi kama mashabiki wa Yanga, sawa. Hii nguvu na hii kasi tuende nayo hivi hivi, sawa, tusiumbe mpaka mwisho tutakapofikia mashindano ya kafu, tufanye vizuri kwa sababu pia sisi tuna hamu, sawa. Sio kila siku wao, sababu pia tunataka kufika mbali vile vile.
Nikushukuru sana.
Nashukuru sana mjomba.